Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna hadithi mtu anaweza kusema labda hii ilikuwa wakati wake mzuri ni Ramadhan, au wakati wake munasibu wa kuzungumzwa ni Ramadhan. La, laisa Ramadhan faqat. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-siyamu wal Quran, funga pamoja na Quran, yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, vitakuja kumtetea mja siku ya Qiyama, yani vitamwombea. Ibada hizi mbili zitakuja kumwombea, yani maloya wawili hawa siku ya Qiyama. Inasema nini funga? Yaqulu siyamu, inasema funga, ay rabbi, ewe Mola wangu, inni mana'tuhu at-ta'ama washahawati bin-nahar, mimi nimemziwilia huyu kula na matamanio mchana, fashafi'ni fih, kubali ombi langu na utetezi huu. Wayaqulu aidan, na inasema pia al-Quran, ay rabbi, ewe Mola wangu, mana'tuhu an-nawma bil-layl, mimi nimemziwilia kulala huyu usiku, fashafi'ni fih, kubali ombi langu la kumwombea mja huyu na kumtetea. Fayushaffa'an, maombi haya maloya wawili yanakubaliwa. Sasa kama huwezi kufunga, na funga hapa imekusudiwa funga bidaraja alula, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na funga hizi za sunna za siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi na ayyam albidh, na hizi funga ambazo za Ashura, funga ambazo zina thawabu, zinakupa siha, zinakukumbusha, unakuwa na utulivu na sakina. Na Qur'ani tuisome ndugu zangu. Wakati mzuri wa kusoma Qur'ani ni usiku na alfajiri na kadhalika mchana. Qur'ani haijaziwiliwa, lakini kwenye nyakati zinakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo tusome Qur'ani na tufunge ndugu zangu, tujitahidi. Hawa maloya wawili watakuja kututetea siku ya Kiyama mbele ya Allah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ibada hizi mbili ziwe ni watetezi wetu siku ya Kiyama. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.